Kutupa kibali katika Jumapili ya leo. Ametupatia kibali ili ya kwamba tufike mbele zake. Ametupatia kibali ili ya kwamba tulitukuze jina lake. Ametupa kibali ili ya kwamba tukaabudu siku ya leo. Ametupatia kibali ili ya kwamba tukaone ukuu wake katika maisha yetu. Ametufikisha katika mbele za hekalu lake siku ya leo ili ya kwamba akamilishe maisha yetu. Maana sio bure wewe kufika hapa, sio bure mimi kufika hapa, bali kuna jambo ambalo Mungu mwenyewe anahitaji kulitenda katika maisha yetu. Kuna jambo ambalo Mungu mwenyewe anahitaji kufanya katika maisha yetu. Kuna jambo ambalo Mungu mwenyewe anahitaji kukamilisha katika maisha yetu, ndiposa akatuwezesha kufika mbele zake siku ya leo. Nasi tumaini letu ni ya kwamba tukazidi kuona ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nami katika siku ya leo ama katika wiki hii ninatamani ya kwamba Bwana mwenye uwezo na nguvu na mamlaka akazidi kuwa pamoja nawe, akazidi kuwa pamoja na maisha yako, akazidi kuwa pamoja na haja ya moyo wako, akazidi kuwa pamoja na haja ya moyo wako. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hilo ndilo tumaini letu, hilo ndilo nia ndani ya mioyo yetu, kama wote ambao tunamwamini Bwana, wote ambao tunamtafuta huyu muweza wa yote katika maisha yetu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ndiposa katika asubuhi ya leo, katika siku ya leo, kuna jambo ambalo ninatamani huyu mfalme wa wafalme akatende katika maisha ya sote ambao tunamwabudu ama sote ambao tunamtegemea. Kuna jambo ambalo ninatamani akalitende kwako. Kuna jambo ambalo ninatamani likafanyike katika maisha yako, maana amesema mwenyewe ni heri wale ambao humtumainia Bwana, maana watu hao portion yao ama umiliki wao itakuwa ni baraka. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Nami ninachotamani ni ya kwamba kwa wewe ambaye unamtumainia Bwana, wacha portion yako ikawe baraka. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ndiposa katika siku ya leo, ama kama jinsi ambavyo Bwana ametupatia kibali na uwezo kuenenda katika wiki hii, ninachotamani na kuhitaji ni ya kwamba Bwana akatende jambo katika maisha yako siku ya leo, akatende jambo ambalo litakupatia amani, akatende jambo ambalo litakupatia faraja, akatende jambo ambalo litabariki maisha yako, litakuwezesha katika maisha yako. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Haleluya. Maana ninatamani ya kwamba mahali ambapo umetoka na mahali ambapo unaenda, ya kwamba kila pingamizi ama kila kikwazo ama kila nguvu ambazo zinasimama mbele yako kinyume na hatima yako zisiweze kukuzuilia, zisiweze kuzuilia hatua yako, zisiweze kuzuilia nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yako. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hilo ndilo jambo ambalo ninatamani Bwana akatende sawasawa na neno lake ambalo ametupa. Maana ametuambia kwamba neno lake anapoliweka kwetu ni lazima likakamilishe makusudi yake. Neno lake anapoliweka kwetu ni lazima likamilishe makusudi yake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tukiangalia katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 8. Mathayo Mtakatifu 8, ukisoma mstari ule wa 23 inatuambia kwamba nanena kuhusu Yesu akapanda chomboni Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Kabla hapo, Biblia inatuelekeza ya kwamba katika Mathayo 8 ukisoma 14 nasema kwamba hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petero akamwona mkwe wa Petero, mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi homa. Lakini Bwana anasema kwamba akamgusa mkono, homa akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Na ukiendelea mbele 23 ndio inatuelezea kwamba baada ya Yesu Kristo, maana alikuwa akienenda na wanafunzi wake. Baada ya hapo Yesu Kristo akatoka katika huduma ile na akaingia katika chombo, yaani akaingia katika mashua, ya kwamba ilikuwa kuna mahali anaenda, ametoka katika huduma. Maana hiyo ndiyo ilikuwa safari yake, ama hiyo ndiyo ilikuwa njia yake, hiyo ndiyo ilikuwa mwenendo wake ama tabia yake, ya kwamba anapotoka katika huduma fulani anakwenda katika huduma nyingine, na hiyo ndiyo ilikuwa lifestyle yake. Lifestyle yake ilikuwa ni ya kutumika. Wakati ambapo ametoka kuachilia uzima kwa yule ambaye alikuwa yupo kitandani na hawezi, wakati ametoka mahala pale akaingia chomboni, ya kwamba anaendelea na kazi ambayo ameitiwa, ya kwamba kuenenda kuhubiri ama kuenenda kutangaza wema wa Mungu mbele za ulimwengu. Biblia inasema kwamba akaingia chomboni, na alipoingia chomboni kuna mambo yalianza kutendeka. Biblia inasema kwamba kuna upepo mkali ukaanza kuvuma katika bahari ile, upepo ambao uliweka mawimbi ndani ya ile bahari, uliweka mawimbi ambaye alitamani kuangusha ama kutetemesha mashua ile, lakini kuna jambo ambalo lilitendeka mahala pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo ambalo lilifanyika mahala pale, jambo ambalo naongelea asubuhi leo, jambo gani? Ya kwamba hatua zako, maana hii ilikuwa ni hatua zao, hii ilikuwa ni destiny yao. Yaani kuna mahali ambapo iliandaliwa, kuna mahali ambapo mbingu iliandaa kalenda ili ya kwamba siku fulani, wakati fulani, kuna mahali lazima wakafike, kuna mahali lazima wakaende kukamilisha jambo. Lakini wakati wametoka katika hatua zao na wanaendelea, kuna mambo yanainuka mbele yao, kuna mambo ambayo yanajaribu kuwazuia, kuna mambo ambayo yanajaribu kuwakatisha tamaa, kuna mambo ambayo yanajaribu kuwavunja moyo yanainuka mbele zao. Lakini asubuhi ya leo ninatamani ya kwamba kama mteule ambaye unamwamini Bwana, ni nene katika anga yako, ni nene katika maisha yako, ya kwamba katika hatua zako Mungu mwenye uwezo na mamlaka anazilinda hatua zako, analinda njia zako, analinda hatima yako, hata ruhusu lolote ambalo ni la kukuvunja, lolote ambalo ni la kukuregesha nyuma lienende kinyume na wewe, kama jinsi ambavyo wakati huo alionekana katika wimbi lile, ya kwamba akisimamisha, akiamuru upepo ule, ili ya kwamba usiendelee kuvuma, bali wanapoenenda wakafike salama. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo inatamka kwa mteule wa Bwana anayemtegemea Mungu, anayemtumainia Bwana, ya kwamba utafika salama katika hatima yako, utafika salama, maana Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Neema aliyoiachilia wakati ule itatembea pamoja na wewe, itatembea pamoja na wewe. Jina la Bwana sifiwe. Itatembea pamoja na wewe, itatembea pamoja na wewe. Haleluya! Ninatangaza katika anga ya mtu, ninatangaza katika anga yako, ninatangaza katika anga yako, Ya kwamba kama jinsi ambavyo hawakuzuiliwa katika safari yao, hawakuzuiliwa katika hatima yao, kule ambapo walihitaji kufika, Mungu alisababisha jambo na wakafika. Inasema ya kwamba hautaregeshwa nyuma, hautaregeshwa nyuma. Kama mbele yako kumesimama vikwazo, kama mbele yako kumesimama pingamizi, kama mbele yako kumesimama nguvu za giza, kama kwa anga yako kuna maroho yanakungojea kisirisiri, kuna maroho ya kuzimu yanakungojea kisirisiri, ili ya kwamba yakakuregeshe nyuma kimaisha, yakakuregeshe nyuma kihuduma, yakakuregeshe nyuma katika maisha ndani ya nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo. Katika siku ya leo kuna jambo tunaenda kutamka, maana tunaenda kuamurisha hizo pepo kinyume zilizoingia kwa anga yako, ili ya kwamba ukavunjike moyo, ili ya kwamba ukaanze kuwa na wasiwasi, ili ya kwamba confusion ikakuwa katika anga yako. Tunaenda kuamurisha kama zimekwenda kinyume na ndoa yako, kama zimekwenda kinyume na familia yako, zimekwenda kinyume na kazi yako, zimekwenda kinyume na biashara yako, kila pepo ambayo imesimama kinyume na wewe katika anga yako, tunaenda kuamurisha. Maana Bwana ameachilia mamlaka katika madhabahu yake. Kile jambo tunaenda kunena, Bwana anaenda kutenda. Lile jambo tunaenda kuamurisha linaenda kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Lile jambo ambalo Bwana ameenda kuliweka ndani yetu linaenda kutendeka katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Linaenda kutendeka. Haleluya. Kila upepo ambao umeinuka mbele yako kisirisiri, umeinuka mbele yako na kungojea pale mbele, umeinuka mbele yako waziwazi, unajaribu kukuregesha nyuma, unajaribu ya kwamba usienende katika ukamilifu, unajaribu ya kwamba usienende katika hatima yako. Katika jina la Yesu Kristo tunasema ya kwamba upepo huo wa giza hautaweza, upepo huo wa giza hautakuwa na mamlaka, upepo huo wa giza hautatawala maisha yako, upepo huo wa giza hautatawala nyumba yako, upepo huo wa giza hautatawala afya yako, upepo huo wa giza hautakuzuilia katika huduma yako. Ni lazima utakuachilia, ni lazima utakuachilia, ni lazima utakuachilia. Hautatawala kwako, ni lazima utakuachilia katika jina la Yesu. Ni lazima utakuachilia, ni lazima utakuachilia. Haleluya! Ni lazima utakuachilia. Lazima nguvu za Mungu zinene na maisha ya mtu siku ya leo. Lazima nguvu za Mungu zinene na maisha yako siku ya leo. Lazima nguvu za Mungu zinene na maisha yako siku ya leo. Nguvu za Mungu zinene nawe siku ya leo. Haleluya. Nguvu za Mungu zinene nawe siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema kwamba 25, wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo za baharini, ama pepo za bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari zinamtii? Hata pepo na bahari zinamtii. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata pepo na bahari zinamtii. Ndiposa asubuhi ya leo natamani anga yako ikapate nguvu za Mungu, anga yako ikapate kuwa Mungu, anga yako ikapate neema ya Bwana katika jina la Yesu. Ni kitu gani hicho ambacho kinakuzuilia? Ni kitu gani ambacho kimeketi mbele yako katika muda wa sasa? Ni jambo gani ambalo unapolitazama unahitaji kwenda mbele, lakini linakuwa kama pingamizi mbele zako, linakuwa kama kizuizi mbele zako? Kuna jambo ambalo unahitaji kufanya mbele zako, kuna mambo ambayo unahitaji kuyakamilisha mbele zako, lakini kuna upepo wa giza uko katika anga yako na kuzuilia. Kuna upepo wa giza uko mbele zako unakusukuma nyuma, unataka kukuvunja moyo katika Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika imani ambayo Bwana ameiweka ndani ya wote ambao wanamtumainia, tunaenda kuamuru kila pepo ambayo imekaa kinyume nawe, imekaa kinyume na maisha yako, tunaenda kuiamuru, inaenda kuachilia, inaenda kuachilia, inaenda kuachilia, inaenda kuachilia, inaenda kuachilia, inaenda kuachilia maisha yako, inaenda kuachilia kila jambo lako ambalo limekamatwa kinyume katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Inaenda kuachilia. Bwana naye akaamuru ile pepo ya bahari, na alipoiamuru kuna jambo lilitendeka. Alipoiamuru kuna jambo lilitendeka. 26 ama 28 inasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuikemea pepo ya bahari, neno la Mungu linatuambia kwamba naye alipofika ng'ambo, baada ya kuikemea pepo ya bahari, inatuonyesha kwamba Bwana akafika alipokuwa anaenda pamoja na wanafunzi wake, wakafika salama, wakafika salama, wakafika salama. Na neema hii iliyotembea na Bwana Yesu ikawe ndani ya maisha yako, ikawe ndani ya anga yako. Nasema ya kwamba ukafike salama kule ambapo Bwana amekuandalia, ukafike salama katika hatima yako, ufike salama kule ambapo Bwana amekutengenezea njia, ufike salama katika baraka zako, ufike salama katika hatima yako. Nasema ukafike salama kama jinsi ambavyo umemuita Bwana siku ya leo, kama jinsi ambavyo tunaenda kumwita Bwana siku ya leo. Nasema ukafike salama, ukafike salama kwa hatima yako, ukafike salama katika maisha yako, mahali ambapo Bwana amekuelekeza uenende, ukafike salama katika jina la Yesu Kristo. Kila kikwazo ambacho kimesimama kisirisiri katika maisha yako akiweze kupata moto, kiweze kuchomeka mbele zako, kiangushwe mbele zako, kiporomoshwe mbele zako, kiteketezwe mbele zako, kikatishwe mbele zako, kivunjwe vunjwe. Kila kikwazo na kizuizi ninatamka katika anga yako asubuhi ya leo, ninatamka katika anga yako, ninatamka katika maisha yako, ninatamka katika huduma yako, ninaachilia hizo nguvu za Mungu kwa anga yako, ninatamka na kuachilia ukuu wa Mungu katika maisha yako, ya kwamba katika njia ambayo Bwana anakupeleka, hiyo ndiyo hatima yako. Maana Bwana hawezi kukuongoza mahali ambapo utaenda kufungwa, bali anapokuongoza ushindi unapatikana, na upate ushindi unapomwabudu, na upate ushindi unapoenenda naye, na upate ushindi unapomtumikia, na upate ushindi katika hatua zako, na upate ushindi yale ambayo unaenda kuyatenda. Hakika ukutane nayo, hakika ukutane nayo, ukutane nayo yakikamilika, ukutane nayo yakikamilika katika jina la Yesu. Ukutane nayo yakikamilika katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba naye alipofika ng'ambo, ina maana kwamba Bwana baada ya mawimbi yao mashua ile haikuzama, bali kulikuwa na utulivu, na katika sehemu walipokuwa wanaenda nao wakaenenda, na walipoingia katika mji wa ng'ambo, kuna jambo ambalo walipatana nalo, yaani walikutana na watu ambao hawawezi, walikutana na watu ambao wamefungwa, Walikutana na watu ambao wameonewa na mapepo ya giza, mapepo ya makaburini. Walikutana na watu ambao hawawezi katika maisha yao, yani maisha yao yamechoroteka, yani nyota zao zimeangamizwa. Walikutana na watu ambao wamefungwa miaka mingi katika nguvu za makaburini. Alinasema ya kwamba inaweza kuwa kuna stagnation mode katika maisha yako, pengine kuna nguvu za udumavu zinakuzuilia mahali pamoja, hauwezi kupiga hatua, hauwezi kusonga mbele. Ni kwa sababu ya kwamba shetani na jeshi lake wanajua ya kwamba unapovuka salama, kuna mambo yanaenda kufunguka zaidi mbele, kuna mambo yanaenda kuona uhuru mbele. Pengine unapopita mahala pale, kuna mama anaenda kupata ushuhuda, naye amekuzuilia katika ulemavu, hauwezi kusonga mbele. Nasema siku ya leo, kila nguvu ambazo zinakuzuilia, zinakuweka katika kifungo cha ulemavu, zishike moto leo, zishike moto katika ibada ya leo, zishike moto katika asubuhi ya leo, zishike moto kila aina ya mipango ambayo inakuzuilia katika ulemavu. Kila ukitaka kukamilika katika miradi yako, kuna mambo yanatendeka. Kila ukitaka kuinuka katika huduma yako, kuna vikwazo vinakuregesha nyuma. Katika jina la Yesu Kristo, ninatamka ya kwamba uzima ambao unangojewa huko mbele au ukamilike leo, au ukamilike leo. Kila uhuru ambao unangojewa huko mbele ukamilike leo katika jina la Yesu. Ukamilike leo, ukamilike leo katika jina la Yesu. Natamka katika maisha ya mtu, natamka katika maisha yako, inatamka kwa mamlaka ya Bwana, inatamka kwa mamlaka ya Mungu ya kwamba chochote ambacho kimekuweka mahali pamoja, chochote ambacho kinatamani ya kwamba usisonge mbele, kuna mahali umetoka, kuna mahali unaenda, lakini katika safari yako kuna mambo yameanza kuinuka, kuna mambo yameanza kukuregesha nyuma, kuna mambo yameanza kutawala anga yako, kuna mambo yameanza kutawala hatua zako, mambo ambayo yamekuweka uoga, mambo ambayo yameleta confusion, mambo ambayo umeanza kuona kushindwa, mambo ambayo umeanza kuona kuangamizwa, mambo ambayo umeanza kuona ya kwamba hautaweza tena kwenda katika hatima yako. Ninatamka asubuhi ya leo, ninatamka kwako, ninatamka kwa maisha yako, ninatamka katika nyumba yako, ninatamka kwa anga yako, kwa mamlaka ya Mungu, kwa maana yeye ni moto lao, naye akaachilie moto wake sasa, akaachilie moto wake sasa, akaachilie moto wake, akaachilie moto wake katika madhabahu yake, akaachilie moto wake asubuhi ya leo, akaachilie moto wake, akaachilie moto wake, moto ambao unaenda kuangamiza kila mipango ambayo inakuweka katika uoga, inakuweka katika hali ambayo unaona kushindwa, unaona kurudi nyuma, unaona confusion. Moto wake ukawake, moto wake ukawake, moto wake ukawake, moto wake ukawake katika jina la Yesu. Hatima yako katika jina la Yesu iwe sehemu yako, iwe sehemu yako, iwe sehemu yako katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinafanyika kuwa kikwazo, chochote ambacho kinafanyika kuwa pingamizi katika njia yako, kiondoke katika jina la Yesu, kiondoke katika jina la Yesu, kiondoke katika jina la Yesu. Haleluya, kiondoke katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinafanyika kuwa kizuizi kwako, na Bwana akakiondoe, akakiondoe katika jina la Yesu. Uponyaji lazima upatikane, uponyaji lazima upatikane, uzima lazima upatikane, uhai lazima upatikane katika jina la Yesu. Kama jinsi ambavyo Bwana mwenyewe alitembea na akafika ng'ambo na akaachilia uzima kwa wale waliofungwa, ninasema ya kwamba katika anga yako chochote ambacho kimeona yale mambo unaenda kutenda mbele na inakuzuilia dakika ya sasa, inakuzuilia katika wakati wa sasa, katika jina la Yesu Kristo tunakiamuru sasa, tunakiamuru sasa, tunakiamuru sasa. Unaweza kutamka tu, Unaweza kuamurisha chochote ambacho kiko katika anga yako, chochote ambacho kiko katika maisha yako kinakuzuilia ya kwamba usifike katika hatima ambayo umeandaliwa. Unaweza kuamurisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Amurisha kwa ujasiri, amurisha kwa ujasiri kila aina ya mipango ambayo imesimama kinyume nawe, imesimama kinyume na maisha yako, imesimama kinyume na huduma yako, inakuzuilia katika anga yako. Amani haupati, uzima haupati, uhai haupati, uponyaji haupati, kicheko haupati, faraja haupati, katika jina la Yesu. Amurisha sasa, amurisha sasa katika jina la Yesu, kama jinsi Bwana aliamurisha pepo ya baharini ya kwamba ikatulie na ikatulia katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, tunaamurisha katika ibada ya leo kila upepo wa majini, kila upepo wa uchawi, kila upepo wa kuzimu, kila upepo wa makaburini, kila upepo wa roho za giza za vijijini zimeandama watu wako, hawawezi kuenenda katika hatima zao, wamezuiliwa katika baraka zao, maana kuna mambo yanaonekana mbele ya kwamba yatawainua, ya kwamba yatafunguliwa katika wakati wa sasa. Wamezuiliwa mahali pamoja, tunaamurisha hizo nguvu zimewazuilia mahali pamoja, zishike moto kwa jina la Yesu, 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 zishike moto kwa jina la Yesu. Watu wako wafunguliwe, watu wako wawe huru, watu wako wabarikiwe, watu wako wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu wa takatifu, tunalitukuza jina lako, tunalisifu Bwana, jina lenye uwezo na mamlaka. Asante Bwana, asante Bwana, asante Mtakatifu. Tazama katika kitabu cha Yoshua 15, Yoshua 4:15, Joshua chapter 4 verse 15. Kisha Bwana akanena na Yoshua akamwambia, haya uamuru makuhani hao waliolichukua sanduku la ushuhuda kwamba wakwee juu kutoka mle katika Yordani. Basi Yoshua akawaamuru hao makuhani akawaambia, haya kweeni mtoke Yordani. Ilikuwa hapo hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana walipokwea juu kutoka mle kati ya Yordani, na nyayo za miguu yao hao makuhani zilipoinuliwa na kutiwa katika nchi kavu, ndipo maji ya Yordani yaliporudi mahali pake na kujaa na kuipita mipaka yake kama yalivyo hapo kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani ya kwamba hakuna lolote litakuzuilia, hakuna lolote litakuzuilia. Haleluya. Hakuna lolote litakuzuilia katika mto wa Yordani, katika mto wa Yordani. Watumishi wa Mungu walihitaji kwenda ng'ambo nyingine, walihitaji kuvuka na kupita katika mto ule, na katika wakati ule, katika sehemu hiyo, kuna jambo ambalo Mungu alifanya katika hatima yao. Kuna mambo ambayo Mungu alitenda wakati ule waliposimama mbele ya mto yule wa Yordani. Kuna mambo ambayo Mungu alitenda ya kwamba mto uligawanyika na njia ikapatikana. Ninatamani nikwambie ya kwamba hakuna lolote ambalo litaenda kukuzuilia, hakuna lolote ambalo litaenda kusimama mbele yako na kukuzuilia katika maisha yako, bali katika hatima yako ama kule ambapo unaelekea, ni lazima utaenda kufika kwa nguvu za Mungu. Hata kama mbele yako kuna nguvu ambazo umeona ya kwamba hautaziweza, kuna majaribu ambayo umeona ya kwamba hautayaweza, natamani nikwambie ya kwamba aliye ndani Yako anayekuongoza ana uwezo, ana mamlaka, na alipokusimamisha hapo hapo unaenda kupenda na njia inapatikana, ukuu wake unaonekana, njia inatengenezeka katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Njia inatengenezeka, njia inapatikana. Kisha Bwana akanena na Yoshua, na aliponena na Yoshua, makuhani waliolibeba sanduku wakaanza safari. Walipoanza safari, utukufu wa Mungu ukaonekana. Na mimi natamani ya kwamba kama jinsi ambavyo uko katika safari ya kumwabudu Bwana, utukufu wa Mungu uonekane katika maisha yako. Chochote ambacho kinajaribu kukuzuilia nyuma ama kukuregesha nyuma, katika jina la Yesu, kiwe na kikomo kuanzia leo, kiwe na kikomo kuanzia leo, kiwe na kikomo kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo, kiwe na kikomo kuanzia leo, katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinajaribu kukuzuilia, kinajaribu kukuzuilia usisonge mbele, usifike katika hatima yako, usifike katika baraka zako, kiwe na kikomo katika jina la Yesu. Hiyo neema ya Bwana iwe pamoja nawe, hiyo neema ya Bwana ionekane katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Nikienda kumalizia katika chapter 4 Yoshua verse 19 nasema kwamba na hao watu wakakwea kutoka Yordani siku ya 10 ya mwezi wa kwanza, wakapiga kambi Gilgali katika mpaka wa mashariki ya Yeriko. Na yale mawe 12 walioyatwaa katikati ya Yordani, Yoshua akayasimamisha Gilgali. Akawaambia wana wa Israeli akasema, watoto wenu watakapowauliza baba zao katika siku zijazo, wakisema, mawe haya maana yake ni nini? Ndipo mtakapowaarifu watoto wenu mkisema, Israeli walivuka mto huu wa Yordani kwa njia ya nchi kavu. Bwana Yesu apewe sifa. Israeli walivuka mto huu kwa njia ya nchi kavu. Mto ule watu wa Mungu wamefika, na tunajua njia peke yake ambayo inapaswa kutumika ni kutumia chombo cha mashua, ni kutumia chombo ambacho kinaelea katika maji. Lakini Mungu anawaambia, mtawaeleza watoto wenu ya kwamba watu wa Israeli walivuka kupitia njia ya nchi kavu katika mto huu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Yaani kuna mambo ambayo Mungu mwenyewe anaenda kuyatenda kwa wote wanaomtumainia. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani njia ambayo watu wote wamejua ya kwamba hii ndiyo njia ya kutumia kupita hapa, hii ndiyo njia ya kutumia kuvuka hapa, lakini kuna kitu cha kitofauti Bwana mwenyewe anatenda. Kuna kitu cha kitofauti Bwana mwenyewe anatenda. Haleluya. Kuna kitu cha kitofauti Bwana mwenyewe anatenda. Anawaambia ya kwamba mtawaelezea ya kwamba mlivuka katika mto huu kupitia nchi kavu, kupitia nchi kavu. Yaani natamani kuambia kwamba kama Bwana yuko pamoja na wewe, kama Mungu mwenye uwezo na mamlaka umemruhusu ndani yako awe pamoja na wewe, hata kama kuna mahali ambapo watu wameshindwa kuishi, nasema utaishi. Hata kama kuna mahali ambapo watu wameshindwa kuleta mafanikio, Bwana atakuwezesha kukawe na mafanikio. Mahali ambapo watu wameshindwa ya kwamba kutumia njia fulani, wewe utaitumia na kutaonekana ushindi. Wewe utaitumia na kutaonekana kuinuka. Wewe Kutoonekana mafanikio, kutoonekana mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa. Nami ninatamani ya kwamba Bwana akakuwezeshe siku ya leo. Bwana akakuwezeshe katika siku ya leo, kama kanisa lake, kama watumishi wake. Bwana akakuwezeshe katika siku ya leo, kama jinsi ambavyo umefika katika ibada hii. Ana sababu na wewe na ana kusudi nawe, nami natamani ya kwamba akakamilishe makusudi yako katika siku ya leo, akakamilishe makusudi yako katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Kama jinsi ambavyo watu walizoea kuvuka kupitia mashua katika mito, lakini Bwana akasema ya kwamba ninajua hiyo ndio njia watu wamezoea, lakini natenda jambo la kitofauti. Na Bwana akatende jambo la kitofauti katika maisha yako. Bwana atende jambo la kitofauti, jambo ambalo hata watu hawajazoea kutendeka, jambo ambalo litaenda kuleta utukufu. Na katika hilo jambo la kitofauti ukamilishwe katika hatima yako, ukamilishwe katika baraka zako, ukamilishwe kule unakoenda, ukamilishwe katika miradi yako, ukamilishwe katika kazi yako, ukamilishwe katika biashara yako, ukamilishwe katika kila jambo ambalo liko katika hali yako ama liko katika moyo wako, uone ukamilifu wa Mungu katika jina la Yesu. Tusimame.